AFRIKA ya Magufuli ni AFRIKA ya watu weusi, lakini AFRIKA ya bila Magufuli ni AFRIKA ya wazungu. Ni muhimu sana hii. Katika Biblia ukisoma kuna mstari mmoja kwenye kitabu cha Yohana, nafikiri ni Yohana 8:16 kama sitakuwa sikosea, au 32. Anasema nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Kwa hiyo tunachokiangalia hapa ni katika kule kuifahamu ile kweli ambayo kweli sasa ndiyo yenye kutuweka huru. Sawa, ni Yohana 8:32. Anasema tena mtaifahamu kweli nayo hiyo kweli itawaweka huru. Huru kutokana na nini? Huru mbali na utumwa wa kifikra, huru mbali na uongo ambao tumekuwa tukiaminishwa kuwa siku zote AFRIKA kama AFRIKA ni watu masikini, lakini misaada yetu na nini, vitu vyote vinatoka nje ya bara la Ulaya. Kwa hiyo hapa ndipo nitakapokuwa naongelea sana kuhusiana na hili hapa ambalo sasa nataka kuliangalia. Okay, tukianza hapa kwamba kuna watu wengine huwa wanachukia nikiwa namuongelea Magufuli. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba kwa nini unamuongelea mtu ambaye hayupo, mtu alishakufa, na mimi nikashangaa. Wewe kama unahubiri neno la Mungu kutokea katika Biblia, whatever, kutokea katika msaafu, lakini kumbuka hata kitabu kile cha msaafu wale wote walioandikwa mle ndani hawapo leo. Aliyeko hai ni Mwenyezi Mungu, ambaye tukiangalia katika vitabu vyote viwili tunajua alitenda kazi namna gani na wale watu wa zamani. Kwa hiyo leo hii tunapoongelea kuhusiana na Magufuli, manake hii ni historia ambayo tumeitambua sisi kama watu weusi kwamba no, sasa tunachotakiwa kukifanya hapa ni kuangalia na kuendelea kuandika historia. Kumbuka historia ya mtu mweusi itaandikwa na mtu mweusi mwenyewe. Mzungu akiandika ataipindisha. Mzungu akiandika utapata ni uongo ambao anauongea. Kwa hiyo hapa ninachokiangalia hapa ndio tupo kwenye process sasa ya sisi kama watu weusi kuandika historia ya shujaa wetu ambaye alitokea kwetu, ambaye sasa kwa bahati mbaya huwa hatunaye hapa. Kwa hiyo ndicho hicho nachokiangalia. Lakini kwa nini nasema AFRIKA ya Magufuli ni AFRIKA ya Waafrika? Kwa sababu Magufuli alikuwa ni mwana wa AFRIKA. Magufuli alikuwa ni shujaa wa AFRIKA. Magufuli alikuwa ndiye mtu pekee aliyeweza kuwaambia wazungu kwamba no, ujinga hatutaki. Hamtaki kufanya biashara na sisi, nendeni. Hatutaki hapa mtuibie madini yetu haya, tunataka win-win situation. Na watu wengine wanasema Magufuli alifukuza wawekezaji katika nchi ya Tanzania. Sio kweli, hakufukuza wawekezaji, ila alikataa majambazi, kwa sababu unajua kuna wawekezaji alafu kuna majambazi, lakini yeye aliwakataa majambazi, hakufukuza wawekezaji. No, watu walikuwa wamezoea kuiba, walikuwa wamezoea kila siku kuja kuiba mali za AFRIKA. Hawa ndio Magufuli aliyokuwa amedili nao, hakufukuza wawekezaji no. Ilikuwa inafikia mahali ambapo mwekezaji anakuja na akishakuja anasema mimi nitachimba hapa labda madini haya, na haya madini nikiyachimba basi, na sheria zilizokuwepo mwanzo kabla ya Magufuli ni kwamba huyu mwekezaji atakachokipata ndicho atakachokuja kuripoti, na akija kuripoti basi iko namna hiyo, nyinyi mtamkadiria yeye kulingana na ripoti aliyoitoa yeye, sio ninyi mlioitoa. Ndio maana unaambiwa viwanja vya ndege dhahabu zikawa zinapitishwa tu, viwanja vya ndege madini yakawa yanapitishwa tu, hata hayapimwi. Na Magufuli alisema nini? Dhahabu ni reserve kama ilivyo pesa vile. Kwa maana kwamba tujue sasa kwamba okay, hawa watu wamechimba dhahabu kiasi gani na hapa imepatikana kiasi gani. Ndio maana anasema kwamba hakuna mtu ambaye kwa AFRIKA hii sasa hivi ukijaribu kuangalia kwa hii AFRIKA, hakuna mtu anayeweza kumvimbia mzungu akamwambia no, hapa sitaki. Na nakumbuka kwenye ziara fulani Mheshimiwa Rais Magufuli akiwa mkoa wa Singida kule Manyoni, aliongea hiki kitu Alisema kwamba wazungu msidhani kwamba wanawapenda sana, msidhani kama wazungu ni ndugu zenu, no. Na sasa hivi wanajua Tanzania hawawezi kupata kitu kwenye uongozi wangu mimi, hawatapata kitu. Ndio maana nikasema kwamba Magufuli ni mtu mwenye heshima, a man of respect, a man of honor, ambaye kimsingi aliweza kusimama kwa ajili ya masilahi ya watu weusi. Hakusimamia masilahi ya wazungu kama viongozi wengine wa Afrika wanavyofanya, kama viongozi wengine wanavyokuwa vibaraka wa wazungu. Hakusimamia maslahi ya wazungu, no, alisimamia maslahi ya watu weusi, akisema kwamba hapa hawatapata kitu, tunataka mwekezaji, lakini in a win-win situation way, sio mwekezaji mnyonyaji ambaye anakuja kutunyonya sisi wa Afrika. Ndio maana nikasema Afrika ya Magufuli ni Afrika ya watu weusi, lakini Afrika ya viongozi wengi wa Afrika ni Afrika ya wazungu, ambapo kila kitu kinaamuliwa Ulaya. Wao ndio watakupangia wewe iweje. Angalia hapa mambo ya ajabu ambayo yanafanyika, na mtu mwingine unaweza ukanielewa vizuri zaidi. Tangu zamani watu walikuwa wanafanya barter trade. Barter trade ni biashara ya kubadilishana, ambapo zamani zile kulikuwa na gold lakini na silver pia, ndio biashara ilikuwa inafanyika. Lakini wazungu baada ile Great Economic Depression nafikiri ya mwaka 1927, baada ya vita vya kwanza vya dunia, uchumi uliyumba. Baada ya pale ndio wakaja sasa wazungu wakaja na mpango huu wa makaratasi kama makaratasi, yaani kwamba karatasi limeprintiwa liko printed, na hilo karatasi kuwa printed ndio naambiwa hii ni pesa. Na niliwahi kuongea hapa wakati mwingine, nafikiri na noti hapa ya shilingi 10,000. Hii noti iko printed, na hii noti imeprintiwa hii eti ndio pesa hii. Sasa okay, hii ni pesa kivipi? Maana hili ni karatasi lakini karatasi ambalo limepakwa pakwa rangi nyekundu na nini, ndivyo hivyo ikawa. Ndio system ya ulimwengu, wazungu waliibadilisha hiyo system, sio hii tuna dola pia na hivyo. Kwa hiyo wanachokifanya, wanakuja kwetu, wanatuletea makaratasi in terms of dollars. Wakituletea haya makaratasi, sisi tunayachukua haya makaratasi, then tunawapa sisi wao dhahabu. Ndio maana unaona Gaddafi alikuwa anataka tutengeneze kitu inaitwa gold dinari. Kwa nini gold dinari? Gold dinari kwa sababu hiyo ingeweza kupandisha thamani ya pesa ya Afrika ambayo tungetumia Afrika yote. Kwa hiyo ungeweza kuona hapa sasa namna wazungu walivyotugawa. Wametugawa, Tanzania ina pesa yake, Kenya ina pesa yake, Malawi, Zambia hivyo. Lakini kwao Ulaya kuna wanatumia euro. Ukienda Marekani ni muunganiko wa majimbo yale, sasa hivi ni majimbo lakini zilikuwa ni nchi 54, ni muunganiko wa nchi 54, lakini Ulaya wao hawatumii nini? Hawatumii pesa. Yaani ukute jimbo la California lina hela yake, jimbo la New York lina pesa yake, sijui jimbo la wapi lina pesa. No, wote wanatumia nini? Wanatumia dola. Kwa hapa kimsingi tumeshafanyaje? Tumeshagawanyika. Ndio maana Magufuli alikuwa anasema hivi kwamba Tanzania ni tajiri na Afrika pia ni tajiri. Mtu wa namna hii ni mtu wa kumuenzi kila siku au kila kunapoitwa leo. Ndio maana nikasema kwamba Afrika hii ya Magufuli alikuwa anataka kuona Afrika iliyo huru kama wakina Gaddafi, kama wakina mzee wetu Nyerere, kama wakina Kwame Nkrumah, kama wakina Steve Biko, kama wakina Sekou Toure, kama wakina Kenneth Kaunda wa Zambia, kama wakina nani wa Malawi. Walikuwa wanataka kuona Afrika ambayo ni Afrika huru, Afrika yenye kujitegemea yenyewe, kwa sababu tunaweza. Ndugu zanguni, mtu mmoja aliwahi kuniambia kwamba wewe ukiongea hivyo huoni kwamba wazungu wana nini kila kitu, sisi tunawategemea wao, lakini anashindwa kuelewa kitu kimoja kwamba mpaka nguvu kijeshi walionayo wazungu imetoka Afrika. Unaweza ukajiuliza, kwani taifa lenye nguvu duniani sasa hivi ni taifa gani? Pasina shaka utaniambia ni Marekani. Marekani kwa nini ina nguvu? Kwa sababu ina nguvu kijeshi, ina nguvu kiteknolojia, si ndio? Hayo mambo mawili, nguvu kijeshi na nguvu kinini, nguvu pia kiteknolojia. Hilo hautakuwa na wasiwasi nalo wala hautaweza kunipinga kwa hilo. Lakini nikwambie, vita vya pili vya dunia viliishaje? Viliisha kwa Marekani kupiga bomu la nyuklia Hiroshima na Nagasaki, Japan, ambalo limeacha maafa mpaka hivi leo tunavyoongea. Lakini lile bomu la nyuklia limetengenezwa na madini ya uranium walioyaiba kutokea Kongo.
Na by the way, kumbuka asilimia 80 ya madini ya uranium yanapatikana Afrika, yanatoka Afrika. Kwa hiyo it means bila uranium hakuna bomu la nyuklia. Ninapokuambia kwamba wazungu nguvu zao hata kijeshi tu wanazitoa wapi? Wanazitoa huku kwetu. Unanibishia. Okay, hiyo ni kijeshi, lakini upande wa teknolojia Marekani anaogopwa kwa teknolojia na teknolojia, ana teknolojia kubwa sana. Okay, angalia madini ambayo tunayo huku Afrika, lakini nisiongelee mengi sana, chukua tu madini ya coltan ambayo coltan asilimia karibia 90 ya madini ya coltan yanapatikana Afrika, hususan katika nchi ya Kongo. Yale madini ya coltan, pasina coltan hautakuwa na smartphone, bila coltan hautakuwa na iPod, iPads, bila coltan hautakuwa na kompyuta, bila coltan hautakuwa na injini za jet. Kwa it means mpaka teknolojia yao wanahitaji madini kutokea kwetu. Je, tumpate nani kama Magufuli atakayewaambia sasa, mkija huku tunataka mje mnunue madini na tupange kiwango ambacho wote tutafaidika? Tumpate wapi mtu wa namna hii? Mtu mmoja aliimba wimbo, tumpate wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Mi niseme tumpate wapi mtu kama huyu ambaye uzalendo ulikuwa unaishi ndani yake? Jambo la msingi sana ili uweze kulielewa. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba Afrika ambayo Magufuli alikuwa anaitaka, kwa sababu Magufuli hakuwa rais wa Tanzania, no, Magufuli alikuwa ni rais wa Afrika. Mbali na hapo, Magufuli alikuwa ni shujaa wa watu weusi, sio tu watu weusi. Mbali na hapo, Magufuli alikuwa ni shujaa wa watu wote ambao wanapinga ushenzi wa wazungu walioko kwenye system, ambayo system hiyo sasa ndo wanatufanyia vitu vya ajabu ajabu kama hivi. Ndio maana anasema kwamba hii Afrika ya Magufuli ilikuwa ni Afrika ya watu weusi, lakini Afrika ya viongozi wetu hawa walioko wa Afrika, hii ni Afrika ya wazungu. Ndugu zanguni, nawaambia ukweli kabisa, hawa viongozi wengi walioko sasa hivi Addis Ababa pale, Umoja wa Afrika umejaa wazee kwenye ule mkutano, wazee ambao wana miaka kuanzia 60, wengine wana miaka 70, ndio wako pale kwenye ule mkutano wa Addis Ababa, yani hawa viongozi wa Afrika, Umoja wa Afrika tuseme AU. Lakini angalia maamuzi wanayoyapitisha pale. Wengine wanajua kabisa mimi nina miaka 70, nimebaki miaka 5, au hana hata uhakika wa hiyo miaka 5, anapitisha maamuzi yatakayokuja kugharimu kizazi kijacho. Imagine vitu vya namna hii. Sasa hivi Mchina ndo huyo amekazana sasa kutaka kununua bara la Afrika kwa sababu yeye haji kutawala. No, yeye amejifunza mbinu ambayo mzungu aliitumia, alitawala vipi bara la Afrika. Kwa yeye hajaja kutawala bara la Afrika, yeye amekuja kulinunua bara la Afrika. Kwa kuna vitu vingine hawa viongozi wetu hawa wa Afrika wanavipitisha ambavyo wanajua kabisa nitakaa madarakani miaka 5, miaka 10, miaka 4 au miaka 8, lakini anapitisha kitu au mkataba wa miaka 100 usiokuwa na manufaa. Anajua kabisa huu mkataba hauna manufaa. Ndio maana unaona mwanaume Magufuli ilikuwa yeye hapendi taarifa za kuambiwa, yaani kuna kitu atachukua akipitie, akiangalie mwenyewe, akishakiangalia anasema okay, sawa, hii sawa au hii hapana. Ndivyo hivyo. Lakini viongozi wengi wa Afrika wanasomewa taarifa na taarifa zile, bahati mbaya, msomaji kama anasoma ile taarifa na ina manufaa kwake, basi atamshinikiza huyu kiongozi aweze kusaini mkataba wa hovyo na mkataba ambao utagharimu vizazi na vizazi vijavyo. Nikupe mfano mmoja. Umeona hili sakata la bandari ya Bagamoyo ambalo Magufuli alikuwa amekataa kwamba tusisaini ule mkataba kwa sababu ulikuwa na vipengele na masharti ya hovyo. Ndio maana mfalme wetu Magufuli akasema kwamba pekee kichaa ndio anaweza kukubaliana na ule mkataba. Sasa nikupe ishu moja, kwa sababu masharti au sharti mojawapo lililokuwepo kwenye huo mkataba ni kwamba watakuwa na umiliki, watamiliki lile eneo wa China kwa miaka 100. Swali nikuulize, miaka 100 mtoto anayezaliwa leo hii leo hii, huu ni mwaka 2021, mtoto anayezaliwa leo hii, hebu niambie, hiyo miaka 100 atakuwepo? Sasa swali, hawa Wachina wakija kusema hili eneo tuliuziwaga na mababu zenu, ambao ndio sisi, maana tutakuwa mababu zao kipindi hicho, wakija kuwaambia kwamba mababu zenu waliwauziaga mababu zetu, je, nani atakataa kwamba hapana, hawakuwauzia, ile ulikuwa ni mkataba ambao ulikuwa unaishia miaka 100. Let's say hiyo ni 2121, waje waseme hivi kwamba huu mkataba, nani atakuwepo kuthibitisha kwamba hii eneo hatukuwauzia, ila tuliwapa, tuliingia Mkataba au makubaliano ya wao waweze kukaa hapa miaka 100, ni nani atakuwepo wakati huo? Angalia sasa akili za viongozi wetu wengi wa Afrika kupitisha mikataba ambayo itakuja kuathiri kizazi cha tatu na cha nne na cha tano. Nichukue mfano huo huo niende China. China kwa huyu mtaalamu wetu huyu anaitwa Xi Jinping. Xi Jinping anaingia mikataba hii ya miaka 100 mbeleni, ili hali yeye mwenyewe anajua hata miaka 30 mbele hatafikisha hiyo miaka. Lakini kwa nini? Kwa sababu anaandaa mazingira kwa ajili ya kizazi chake kijacho cha mbeleni. Kwa huko Afrika tulikuwa na Magufuli ambaye alikuwa anawaandalia watu mazingira ya kizazi kinachokuja mbeleni, kwamba hiki kizazi kiwe namna gani. Ndio maana mambo mengi aliyokuwa anayafanya, unaona anafanya plani za miaka ijayo mbeleni. Ndio maana nikasema kwamba tunatakiwa sana kumuenzi huyu shujaa wetu ambaye alikuwa ametuonyesha njia, ametufungulia, amesema kuwa watu weusi tunaweza, na akawa anatuambia wanangu, tembeeni kifua mbele, hii nchi ni tajiri na hili bara la Afrika ni tajiri, na watu wanalimezea mate sana, ndio maana wanajaribu kuleta fujo na vurugu za kila aina. Kwa hiyo sisi kama wanafunzi waaminifu wa mpendwa wetu, mfalme wetu, mkombozi wetu, ambaye shujaa wetu aliyekuwa ametumwa kuja kutukomboa kutoka kwenye utumwa wa mawazo ambayo tulikuwa tumeingiziwa kuwa sisi ni masikini, ambao tulikuwa tumeingiziwa kuwa sisi wa Afrika ni watu hovyo, ambao tulikuwa tumeingiziwa kwamba Mwafrika mpe chochote hawezi kufanya chochote, ila Mwafrika ni bora tu katika masuala ya uzinzi tu, ni bora tu katika ulevi, ni bora tu katika kuoa wanawake wengi, ni bora tu Mwafrika katika kuombaomba. Lakini mtu wa heshima, a man of honor, ambaye amekuja akatuonyesha njia kwamba no, kila kitu kinawezekana, tukiamua tunaweza. Huyu mtu ni mtu wa kumwenzi sana, sio kidogo. Zamani nawakwaza watu wengine, mimi nikiongelea habari za Magufuli, oh, unamuongeleaje mtu amekufa sijui nini na nini, utaenda kumfufua? Okay, tunapoongelea habari za manabii katika Biblia tutaenda kuwafufua eh? Eti unapoongelea historia, tatizo ni brainwash. Unapoongelea historia ya kina Vasco da Gama unaenda kuwafufua eh? Eti ndio tumeletewa hawa majambazi hawa kina Vasco da Gama, sijui wakina Christopher Columbus, sijui wakina nani John Huntington, au ndo tunaletewa hao majambazi ambao walikuja huku wakalawiti wakabaka wakina John Hawkins, ndio leo wamepewa vyeo vya utakatifu Saint John, Saint Thomas, sijui Saint nani, ndio wamepewa vyeo vya utakatifu, na sisi tunaona hao ni watakatifu, isipokuwa wazee wetu sisi sio watakatifu. Kwa nini kuanzia leo tusimuite Magufuli Saint Magufuli, yani mtakatifu Magufuli? Mtu mwingine atakukatalia, atakwambia no, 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 usimuite hivyo, alikuwa sijui ni dikteta sijui ni nini. Huo udikteta alikuulia wazazi wako. Ukisema alikuwa dikteta, alikuja kwenu akaua ndugu zako. Lakini tuna ushahidi wa hawa mnaowaita nyinyi watakatifu eh? Tuna ushahidi kabisa wa hawa mnaowaita watakatifu ambao ni wazungu wametawadhwa kuwa ni watakatifu. Tuna ushahidi wamebaka, wamelawiti, wameua, mnaoita watakatifu. King Leopold wa pili leo hii kule kwao anaitwa shujaa. Shujaa aliyekuja kuua Wakongomani milioni 19 hapa kuanzia mwaka 1885. Kule kwao wamempa cheo cha ushujaa. Na si punde utashangaa wanamuita huyu ni mtakatifu, mpaka masanamu yake yamejengewa kule. Lakini ndio mtu ameleta maafa huko Afrika. Hii Kongo ndo mtu amewauzia watu wengi, kwa sababu ilikuwa ni kubwa, aliifanya Kongo kuwa ni mradi wake binafsi, lakini akawauzia watu wengine na watu wengine ndivyo hivyo. Ndio maana unaona vurugu Kongo haziishi. Lakini asante sana kwa Rais ya Tshisekedi, sasa hivi ameamua kuwa naanza kuwavurumusha watu wote. Na kipindi kile ameenda Ufaransa, watu tukadhani kwamba ameenda tena kuomba msaada ili wewe, kumbe alienda kuambia Wafaransa kama mna watu wenu kule watoweni, mimi naanza operation. Siwezi kuwa rais bogus ambaye nimekaa watu wangu wanateseka, mimi nipo tu. Ndo nampa respect. Ndo ameanza kufuata sasa nyayo za nani? Nyayo za Magufuli. Yes, hawa ndio viongozi tunaowataka Afrika. Hatutaki viongozi ambao ni vibaraka, ambao wataamuliwa maamuzi kutoka nje, wakiamua kule nje waseme tu ndio mzee, ndio mzee. Inakujaje hii? Tunaenda kukopa mikopo IMF, Benki ya Dunia. China sasa hivi anaikopesha Afrika. China ukiangalia hana migodi ya dhahabu.
China ukiangalia hana migodi ya almasi. China ukiangalia hana migodi ya shaba. China ukiangalia hana migodi ya kuchimba madini ya zinki, coltan, sijui cobalt, bauxite, hana hiyo migodi. Lakini ndo anakuja kutukopesha Afrika. Tuna matatizo gani kichwani? Yaani tunaendaje kukopa sisi ambao ni matajiri ndo tunaenda kukopa? Hey, hey. Kwa kweli hapa hey, kuna neno moja ngoja niangalie hapa kama nitalipata kutokea katika Mhubiri. Mhubiri nitaenda kuangalia hapa uone hiki kitu tunachokiongea hapa, ili neno hapa. Ehe, tutaenda. Mhubiri anaongea vizuri sana sana. Na jaribu kufika hapo mara moja kwenye kitabu cha Mhubiri, lakini nitaendelea kuelezea ni nini hasa anachokiongea, alafu nitakapouona huu mstari basi moja kwa moja nitaenda nikusomee kwenye hicho kitabu. Maana Mhubiri anasema kuna baa nililoliona chini ya jua, wafalme wakitembea kwa miguu kama watumwa, na watumwa wamepanda farasi kama wafalme. Hiki ndicho kitu kinachotokea huku kwetu katika bara la Afrika. Tulitakiwa tuishi kama wafalme, lakini cha ajabu sisi tunaishi kama watumwa, alafu watumwa wao ndo wanaishi kama wafalme. Ambao watumwa ni hao sasa wazungu ambao ndo tunawapa kila kitu. Viongozi wetu wako bize kwenda nje kwenda kusaini mikataba huko ya hovyo hovyo. Viongozi wetu wa Afrika, ndilo hilo baa ambalo sasa mhubiri kama mhubiri anasema hilo ni baa mimi nililoliona chini ya nini? Chini ya jua. Ehe. Haya, hiki kitabu nimeshakipata hapa, ambacho ni Mhubiri 10. Mhubiri 10 kuanzia mstari wa 5. Ehe. Anasema liko baa nililoliona chini ya jua, nalo ni kama kosa litokalo kwake yeye atawalaye, ya kuwa upumbavu huwekwa mahali pa juu sana, nao wakwasi hukaa mahali pa chini. Angalia hili jambo. Mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Ndilo jambo lililoko hili, kwa sababu sisi tulitakiwa ndio tuweze kuwatumikisha hao wazungu, kwa sababu ustaarabu wote wazungu walionao tumewafundisha sisi, lakini cha ajabu leo hii sisi ndio masikini alafu wazungu ni matajiri. Ndilo hili mhubiri anasema ni baa nililoliona chini ya nini? Chini ya jua. Lakini akatokea mwanaume mmoja mwenye kutuonyesha kwamba no, tunaweza tukafanya, na akafanya kwa mifano tukaona, akaijenga nchi ya Tanzania. Na alikuwa anatoka hapo kwenda kuijenga nini? Kwenda kuijenga Afrika. Kwa sisi kama wana DOM Battalion, DOM Battalion ni Disciples of Magufuli Battalion. Kwa Kiswahili ni kikosi kazi cha wanafunzi wa Magufuli kuyaenzi yote ambayo mheshimiwa wetu, mfalme wetu, shujaa wetu aliyeondoka alikuwa anayafanya. Otherwise mimi nikushukuru sana, asante sana kwa ajili ya kuendelea kutufuatilia, ila Afrika ipo kwa ajili yetu, haipo kwa ajili ya mtu mwingine, na historia ya Mwafrika itaandikwa na Mwafrika mwenyewe. Mzungu akija kiiandika atakuja ataipotosha, na historia tunayoisoma ni historia iliyoandikwa na adui zetu. Usitegemee historia iliyoandikwa na adui yako ikakutukuza wewe, no, itaendelea kumtukuza adui yako siku zote. Nikushukuru sana mwana DOM, Disciples of Magufuli Battalion. Ninakushukuru sana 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 sana. Asante sana.